Dhulma ni kukiweka kitu pahala pasipo stahiki. Ama dhulma ni kufanya khiana ikakosekana amana. Kwa hiyo nimekupa shilingi 10, hii shilingi 10 mpe ule maskini aliyoko pale mlangoni. Utakapokwenda ukaitekeleza kwa ule maskini pale mlangoni, wewe utakuwa una sidq, ni mkweli, wewe utakuwa una amana, ni mwaminifu. Itakapokuwa mimi nimekupatia ukatoka pale ukaweka mfukoni, usimpatie ule maskini pale, utakuwa wewe hukuwa na ukweli na hukuwa na amana, bal utakuwa umefanya dhulm na umefanya khiana. Wazi? Kwa hivyo dhulma ni kutumia mtu haki ambayo si yake pasi na idhni ya mwenyewe. Utakapochukua haki ya mtu ukaitumia, kitu cha mtu ukakitumia pasi na yeye mwenyewe kukupatia idhini, ruhusa, basi wewe tayari umefanya nini? Umefanya dhulma.